To my channel. And also press this bell icon.
Pale Kagera. Tuko hapa na Hamis Kabwe kuzungumza tathmini kuelekea baada ya huo mchezo, zilikuwa ni mchezo aina gani, dakika 90 za aina gani kwa upande wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Kwema Kabwe?
Kwema, upo?
Nipo kwa vizuri.
Nipo vizuri. Mishe vipi?
Mishe fresh.
Kama kawa.
Fresh. Dakika 90 tumezishuhudia mnyama Simba akipata alama tatu muhimu, chuma 2-0 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa ugenini. Mchezo wa kwanza kwa upande wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Simba ambayo imekuwa na minong'ono ya aina nyingi kulingana na kikosi chake namna ambavyo kilivyo na usajili ukiwa umefungwa bila kumpata X factors ambao walikuwa wanamhitaji. Mchezo ulikuwa aina gani?
X Factor ambao alikuwa anamhitaji ambaye ni nani? Failasufi.
Failasufi.
Feisal Salum Feitoto Abdallah. Walikuwa wanamhitaji. Of course yes, yeah. Tukiwa kweli yeah, limefungwa dirisha Simba Sports Club wakimkosa kweli Feitoto, lakini mimi bado sikuamini kama Simba kumkosa Feitoto basi ni pigo kwao. Mimi hicho kitu siamini. Sababu vizuri. Kwa sababu mimi naamini bado Simba wana timu nzuri. Simba bado wana timu nzuri na wana timu bora sana ambayo nafikiri kinachokosekana na kinachowatatiza hivi sasa ni kuwahi kwa ligi. Unajua Simba walimaliza wakiwa kwenye, wanasema kwenye high performance na hawakupata muda wa kupumzika wachezaji kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuunganisha msimu alafu uje tena uwe hivyo hivyo gain momentum uwe katika kiwango kile kile. Sio vizuri. Lazima wachezaji waanze chini, waanze slow. Kuna vitu bado havijakaa sawa. Ukiangalia fitness level, kuna uboreshwaji hata wa pressing, namna ambavyo Simba wanavyokaba, ujue Steve Barker alimuona anakabia kwenye mid block, kurudi nyuma, akabii juu, kuwalazimisha wapinzani wafanye makosa ili waweze kuwaadhibu. Sioni hicho kitu, lakini ukiangalia taratibu wanaanza kugain momentum. Ukimwangalia Anicet Oura wa msimu uliopita na msimu huu unaona sio yule. Kuna muda anapoteza pasi, kuna muda anakuwa na mambo mengi, anataka kae na mpira muda mrefu, apige chenga kwenye sehemu ya kuachia pasi, aachii pasi. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ukae naye chini kama kocha umwambie bwana, tunahitaji kitu hichi, kitu hiki kifanywe kazi. Lakini Starman Libasse Gueye X Factor, sijui vizuri eh? Alianza akiwa chini pia, hakuanza katika ile high pressure ambayo amekuwa akianza nayo muda mrefu. Tunafahamu Libasse Gueye silaha yake kubwa ni spidi, maarifa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza na kumalizia nafasi. Lakini ukiangalia tangia ametoka pre-season bado hakuwa anafanya hivyo vitu, na ndio maana Simba unaona walikuwa na struggle sana kwenye eneo la creativity, kwa sababu Simba wanategemea creativity kutoka pembeni pamoja na kwenye eneo la playmaking pale kwenye eneo la kiungo, sio vizuri, ndio wanategemea zaidi kutengeneza nafasi zao. Sasa ukiangalia kwenye eneo lile la kiungo msimu uliopita, mtu ambaye alikuja kuongeza ubora mkubwa sana alikuwa ni Mwamba wa Lusaka Chama, lakini bado unaona Chama ana struggle kwa jinsi ambavyo alivyoanza, sio vizuri, bado hajapata ile fomu yake aliyomaliza nayo msimu uliopita, na ndio maana kwenye mechi ya Young Africans hakuonekana kufanya vizuri. Kwenye mechi hii dhidi ya Kagera Sugar unaona mwalimu ameopt kwenda na bwana mdogo Morris Abraham, sio vizuri eh? Yeye akianzia bench kwa sababu anataka ampe muda wa kupumzika. Chama umri umeshaenda, kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuweza kummanage. Yaani usimu overdo, yani usimtumie kiasi ambacho ikafika hatua ukazidisha, yani haitakiwi kuwa hivyo. Sijui umeelewa vizuri eh? So binafsi naamini kuna eneo Simba taratibu wakianza kufanya haya mabadiliko. Kwa mfano leo ameingia Bakari Msimu, licha ya kwamba hatukuona performance bora sana Simba. Mimi naona wanajitia pressure na wanapigwa pressure na watani zao wa jadi Young Africans. Kwa wakisikia majina, unajua kuna ile muda, kwa mfano tumeona Labda tuchukue Barcelona na Madrid. Madrid wanaposajili wale Galacticos wanakuwa wanataja majina makubwa na nini.
Majina makubwa
Unasema sasa msimu unaokuja kazi ipo. Lakini linapokuja swala la uwanjani, hayachezi majina. Salome, hayachezi majina, inacheza timu. Mna timu bora kiasi gani? Ile teamwork, mna teamwork kiasi gani? Kwa hicho ndicho ambacho kinachotokea. Sasa Simba ukiangalia wana wachezaji wengi wazuri na wana timu nzuri. Ambacho kilichokosekana nafikiri hapa katikati ni kurudisha tu ile momentum kama timu. Na baada ya kufungwa na Young Africans maneno yalikuwa mengi, uongozi haujatulia, wachezaji wamekuwa na pressure kubwa sana. Baada ya hapo wanarudi kwenye ile momentum yao na kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikuwa wanaimudu, na bado mimi naamini Simba ni timu bora sana.
Kwa upande wako.
Yes.
Tuzungumzie performance ya Libasse Gueye kwanza. Assist mbili kwenye mchezo wa leo, umemtaja hapo kama X factor. Ni mchezaji mwenye umuhimu mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba sasa hivi na performance yake kwa ujumla.
Salome, Libasse Gueye kama Simba wanaamua kumweka sokoni hivi, thamani yake sio chini ya bilioni 8 kwenda juu.
Thamani yake
Sio chini ya bilioni 8 kwenda juu.
Libasse Gueye
Yani Simba anasema bwana, tunamweka Libasse Gueye sokoni. Nikiangalia kwa uwezo aliokuwa nao, sio chini ya bilioni 8 kwenda juu.
bilioni 8.
Sijui umeelewa vizuri. Yes, yani kama kuna timu inakuja inatoa bilioni 8, Simba wana haki ya kumuuza kwa kiwango alichokuwa nacho Libasse Gueye. Tunamchukulia poa ni kwa sababu inawezekana yupo Simba.
Okay.
Tunamchukulia poa ni kwa sababu alianza nusu msimu na hajatupa kitu bora sana. Sasa si ndo anaanza full season? Anakuanza mechi ya kwanza tu anaanza, ana assist hizo, assist hizo.
Assist mbili. Mbili.
Sasa utapiga mahesabu mwenyewe kwenye mechi 30, kama ataendelea kuwa na kiwango bora atatengeneza nafasi ngapi na atafunga magoli mangapi? Yaani ni material ya MVP wa ligi Libasse Gueye, kwa ubora aliokuwa nao, agility, technical ability, ni aina fulani ya wachezaji ambao muda wowote wanakuangamiza. Sijui mna vizuri, ni mchezaji hatari sana, ni X factor. Kwa hiyo alichokifanya Libasse Gueye binafsi sijakishangaa, yani ndio klasi yake ile, na pengine sasa hivi inawezekana kuna form fulani hivi imeshuka kwa sababu ndo anaanza kugain hiyo fitness level, anaanza kurudisha ile fomu yake.
Momentum.
Akija akipick sasa kakaa kwenye ule ubora wake, Salome, Libasse Gueye ni mashine moja ya hatari sana.
Mashabiki wa Simba watasahau kuhusu X factor mwingine ambao walikuwa wanamhitaji.
Kwani Simba hawana X factor wewe? Salome, nani kakudanganya? Hivi Libasse Gueye yenyewe mnamchukulieje guys?
Kwa Libasse Gueye ni package nzima ambao Simba walikuwa wanahitaji.
Si.
Lakini kelele umezisikia?
Ni yani mimi ndio ambacho nakwambia, mimi sielewi, yani sielewi hao mashabiki wanapiga kelele yani ili wewe. So okay, basi okay. Basi hauna Libasse Gueye, unataka winga wa namna gani? Yaani unataka winga waje yani. Yaani tuongee ukweli, haya Libasse Gueye basi unamuondoa, ndio unataka winga wa namna gani? Yaani tuongee kwenye ligi yetu hii. Ukitaja mawinga bora bora, unaacha kuliweka jina la Libasse Gueye kuwa namba 1. Nani asiyetamani kuwa na Libasse Gueye? Trust me. Kuna mtu mwingine anaweza akazungumza kishabiki akasema, wewe hatuwezi kumchukua huyo, lakini nafsi yake inamsuta. Libasse Gueye ni mashine. Si vizuri? Ni miongoni mwa mawinga bora bora ambao wanapatikana kwenye ligi yetu. Alichokifanya leo kuassist mara mbili. Tena angalia lile goli la pili la Elie Mpanzu. Angalia namna ambavyo alivyoweza kuwatoka wale mabeki. Namna ambavyo alivyopiga ile penetration pass. Ile inakuonyesha class yake. Huu ni mchezaji wa namna gani? Si mzuri? Ukimkataa Libasse Gueye ni wivu, Salome. Yaani ukimkataa Libasse Gueye, ni wivu.
Ukimkataa Libasse ni huyu.
Si vizuri? Ni X factor na ndio maana ana uwezo wa kuibeba timu. Si vizuri? Una Anicet Oura. Yaani ni form tu. Yaani kuna muda wachezaji wanapoteza fomu yao, lakini daraja lao linabaki pale pale.
Pale.
Si jumla vizuri? Ni form tu. Sasa sijui watu wanataka wachezaji wa namna gani, lakini mimi nikiangalia Simba Sports Club, kama una Libasse Gueye, una Anicet Oura, una yule Ibrahim Jabal, una Neo Maema, Of course mimi sioni kama unapaswa kuwa na wasiwasi eti kwa sababu umemkosa Feisal Salum Feitoto Abdallah au umemkosa mchezaji mwingine yeyote. Sijui bwana vizuri eh? Niliwaelewa mashabiki wa Simba kwamba walikuwa wanahitaji mshambuliaji, si maana yake? Yes, kwa ajili ya kuleta challenge, kuja kusaidiana na Dumbia na Elie Mpanzu, ilikuwa inatakiwa hivyo. So umeona kwa mfano kama leo Dumbia aliingia, alianza kwenye kikosi cha kwanza akakosa nafasi, lakini kuna baadhi ya nafasi kadhaa alizikosa akatolewa, akaingia Elie Mpanzu akapiga chuma. Umeona? Ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo sio mpaka Dumbia tu afunge. Wapo wachezaji wengine watafunga. Sio labda Anse Cheura tu atengeneze au Chama atengeneze. Hawa kina Libasse Gueye pia anatakiwa watengeneze ili magoli mengi yapatikane. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote.
Simba ikicheza hivi sasa, macho kwa Ibrahim Dumbia, kwa wadau wengi wa mpira kutazama kwamba ata prove wrong kile ambacho kinazungumzwa kwa ajili yake. Nimeona pia andiko lako leo kabla ya mchezo kwamba kama Dumbia atafunga basi watu wampongeze, wasimlaumu tu kwa kushindwa kufunga. Ameingia, ameshindwa kufunga, nafasi ilipatikana, lakini anatoka yeye anaingia Elie Mpanzu Kibisawala anapachika chuma. Performance ya Ibrahim Dumbia leo hii tuizungumzie.
Ibrahim Dumbia ni mshambuliaji mzuri sana. Sana, mimi nakwambia ukweli. Ila ambacho kinaweza kikamwathiri ni pressure. Unajua katoka ligi ya Mali. Alikuwa anacheza klabu ya Korofina, ni timu ya level ya kati. Sio Real Bamako. Sio vizuri eh? Zile timu kubwa tuseme za Mali. Yaani ile pressure, kupigwa pressure, hajawahi kupigwa pressure kama alokutana nayo kwenye ardhi hii ya Tanzania. Simba na Yanga zikiamua kukupiga pressure, kama ni mchezaji lazima upate kiwewe. Hata nafasi ya leo ukiangalia aloipata, namna ambavyo alivyojiposition, utulivu aliokuwa nao. Yaani alikuwa unaona kabisa akili yake alikuwa anataka kufunga zaidi ili kidogo kutuliza pressure na kupunguza maneno maneno. Si vizuri, lakini haikuwa bahati. Sometimes hupaswi kumlaumu mshambuliaji akikosa nafasi ili kujiridhisha kwamba kile ambacho ulichokizungumza wewe ni sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya makusudi kumcheka Dumbia, kumsema Dumbia hata akikosea kidogo, kwa sababu ya kutaka sifa ama kutaka kuonyesha kwamba walikuwa sahihi kile ambacho wanachofanya nini wanachokisema. Hapana, sio vizuri eh? Hapana, haiwezi kuwa sawa. Kitakachomaliza Dumbia nafikiri ni pressure kutoka kwa mashabiki, lakini nakuhakikishia isingekuwa nyekundu ambayo alipata Duchu, Simba angeendelea kuwa timamu. Na alivyoingia Neo Maema, kuna muda ulikuwa unaona anapiga penetration pass kwa sababu ana uwezo mzuri wa kukimbia kwenye nafasi, ana uwezo mzuri wa kujiposition. Dumbia leo alikuwa anaweza kupata hata goli. Si vizuri? Yaani huwezi kupata ile nafasi aliyoipata leo Dumbia kama huna uwezo wa kujiposition vizuri. Kwa sababu kuna washambuliaji wangapi hawakai hata kwenye hizo nafasi na kuzipata zile nafasi. Kuna washambuliaji wangapi? Si vizuri? Kwa hiyo ni maneno tu ambayo kiuhalisia yatakuja kuisha siku ambapo atakapo perform vizuri na atakapofunga magoli kidogo hata matatu manne, haya maneno yataisha. Haya maneno yamekuwa mengi of course kwa sababu tayari kuna pressure ishatoka nyuma, watu wanataka kuprove kile ambacho alichokisema kwamba Dumbia ni mchezaji wa kawaida, Dumbia hafai, Dumbia, unajua zile watu washamaliza sana maneno. Kwa hiyo ili kuprove kwamba kile alichokiongea ni sahihi, hata akikosea kidogo wataandika, watasema, watakosoa, watafanya nini ili kuprove kitu ambacho kwenye mchezo wa mpira wa miguu haipaswi kuwa hivyo. Si mna vizuri eh? Mimi naamini kwenye muda. Mimi naamini kwenye muda. Leo umeona amepata nafasi, amekosa, lakini baadaye Simba wamekuwa pungufu, ikabidi wampunguze mshambuliaji. Hii kwa mfano sababu ya aloingia Elie Mpanzu Kibisawala ilikuwa ni sababu ya kiufundi. Mwalimu ilibidi amtoe mshambuliaji kiongozi ili aingize force namba 9, kwa sababu Mpanzu atakupa vitu vingi zaidi. Ana instincts za uwinga. Sio vizuri eh? Ana zile sifa za kuwa winga. Anaweza aka drop chini, akachukua mpira, aka drive, akapiga pasi, sio vizuri eh? Anaweza akapishana na Elie Mpanzu na Libasse Gueye akaingia labda kati, au Anicet Oura akacheza kama force number 9 akatokea pembeni, kitu ambacho ukiangalia kwa Dumbia yeye ni center forward. Sio vizuri, ni center forward ambaye hawezi kufanya kile ambacho nyinyi mnataka afanye kama anavyofanya Mpanzu, kwa sababu kila mtu ana sifa yake. Yaani huwezi kumlinganisha au huwezi kumfananisha Haaland akafanana labda na Patrick Doku. Nani Doku sijui. Eti mpaka nimesema Patrick Doku. Umeona eh? Doku, sijui vizuri. Huwezi kumfananisha kwa sababu ni wachezaji wawili wanacheza timu moja, lakini ni tofauti.
Kila mtu ana sifa yake.
Ana sifa zake, na ndio maana huyu ni mshambuliaji, huyu ni winga. Ukimwangalia ni Mpanzu Kibisawala, kiasilia ni winga. Si mna vizuri. Kwa mwalimu alitaka kupunguza kule ili kutengeneza balance Simba wakati wakiwa hawana mpira na wakiwa na mpira, ili waweze kushambulia pia. Wanaposhambulia kwa counter attack, una Libasse, una Mpanzu, una Anicet Oura. Wote wana kasi, wana uwezo mkubwa wa kiufundi, wana uwezo mkubwa wa kutengeneza. Kwa hiyo watakuongezea kitu kikubwa sana kwenye eneo la nini? La ushambuliaji. Lakini ukiwa na Dumbia atasimama tu muda mrefu. Yeye atasubiria huduma. Kwa hiyo wakati mko pungufu na mkicheza na Dumbia mtaonekana pia mko pungufu kwa sababu muda wote yeye anasubiri huduma. Si mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kiufundi, lakini sio sababu ambayo kusema kwamba Dumbia ndio kashafeli da. Mwalimu ndio kaamua kufanya sababu kwa sababu kafeli. Hapana. Mimi binafsi siamini. Mimi mpira na uzungumzia huku nikivaa uhusika wa wachezaji wanaocheza mule ndani. Yaani wewe wakati unaozungumzia mpira usijifikirie kwenye hisia zako. Yaani mimi naipenda sana Simba, naipenda sana Yanga, naipenda. Usifikirie hicho. Wewe vaa uhusika, ungekuwa wewe kwenye nafasi hiyo sasa ndio unacheza, alafu unasikia maneno maneno kama hayo. Wewe ungeweza kumudu? Si umeona vizuri?
Kwa changamoto.
Kwa sometimes unatakiwa uchambue mpira ama uzungumze mpira katika engo nyingine tofauti. Ifikia tu mpaka mtu anasema oh, ningekuwa mimi Dumbia angesafiri angeondoka kabisa purpose. Mtu anaongea vitu vya namna vitu vya kipuuzi kabisa. Si vizuri, yani unaongea hivyo. Alafu end of the day akifanya vizuri, wewe utakaa tena kwenye maiki unaanza kumsifia. Si unafiki huo? Si unafiki huo? Haiwezi kuwa sawa. Of course, wapo wachezaji wanakuja ni wa kawaida na kadhalika, lakini Dumbia watu wanamkosea sana, na ndio maana wanampa pressure kiasi ambacho hata muangalia akiwa anacheza unakuta anataka kufanya mambo mengi ili approve na yeye aonyeshe kitu ambacho kinamnyima utulivu akiwa uwanjani. Haiwezi kuwa sawa. Sasa wa kumsaidia ni wakina nani? Ni mashabiki wenyewe wa Simba.
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba ndio wakumshusha Dumbia na kumpoteza kabisa. Mashabiki wa Simba ndio wakumsaidia Dumbia apunguze ile pressure aliyokuwa nayo. Sio vizuri, arudi kuwa calm, acheze mpira, asifikirie zaidi mambo ambayo yanaendelea nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Akipita Instagram, yeye mwenyewe ana Instagram. Akipita Instagram anaona watu wamempost hivi, tena mashabiki hao hao wa kwake wenyewe mara wamemsema mara nini. Kibinadamu hata kama ni wewe, yani familia yako ndio inakuzodoa. Yaani wewe Salome, familia yako inaanza kukusema, inaanza kukusema Salome umepambana, umefika sehemu fulani, afu wataanza kukwambia Salome afiki popote, Salome hamna lolote.
Ndio inakukatisha tamaa mapema. Namna.
Hata kama ni wewe, kuna eneo utaanza kujisikia vibaya na kuona na kuwa so disappointed. Sio vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, hii ni rai. Wao ndio wanaweza kumsaidia Dumbia na wao ndio wanaweza wakampoteza Dumbia. Sio vizuri. Lakini kwa wanapoelekea, kama hawezi kumsupport, watampoteza. Sio vizuri. Watampoteza. Kwa sababu end of the day hauwezi kumpata mshambuliaji always aliyekamilika.
Perfect.
Siamini
Huenda dua za mashabiki wengi wa Simba sasa hivi ni kuhusiana na Tanja Kasali, kwamba yale majeraha ambayo tumeyaona yamemfanya atoke na kuingia Hussein Abeli yawe tu ni ya muda mfupi.
tena.
Tumeona yes.
Wanaomba tena tena.
Dua itakuwa ni hivyo. Tumeona performance yake leo pia. Ubora wake ameuonyesha.
Ameonyesha ubora Kasali, lakini huyo huyo Kasali ukirudi kabla ya usajili nyuma, hao hao mashabiki walikuwa wanapiga kelele.
Walikuwa hawamtaki.
Hao ndio kelele. Mimi tena nikasema kwenye hizi hizi mic. Guys. Okay, usipomvumilia Kasali utamleta golikipa mwingine naye akiwa na mapungufu yake ataondoka. Yaani utakuwa unaleta mchezaji akionyesha mapungufu kidogo, toka. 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 Hakuna football haiko hivyo, na huwezi kupata kila wakati, huwezi kupata kipa ambaye kakamilika 100%.
Perfect.
Kuna muda unaweza ukafanikiwa ukapata yule golikipa ambaye amekamilika 100%, lakini ni nadra sana, kwa sababu watu exception wanakuwaga ni wachache kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Si unanielewa Salome ninachokizungumza hapa?
Nakuelewa.
Sasa umuhimu wa mchezaji ama umuhimu wa mtu unaonekanaga wapi? Pale ambapo anapokuwa hayupo.
Baada ya akiwa hayupo.
Si vizuri? Wana haki ya kuwa na wasiwasi kwa sababu golikipa walokuwa naye namba 2 ni Hussein Abeli, ambaye sasa yeye Hussein Abeli baada ya Kasali kuumia inabidi sasa awa prove watu kwamba mimi nimepewa hii nafasi nitaitumikia ipasavyo. Ikibidi Jibrila Kasali anapaswa kuja na kugombania namba mbele yangu, sio vizuri, na sio mashabiki wa Simba kusikitika. Yaani hili ni deni kwa Hussein Abel ya kwamba bana, kaumia kasare, hebu mashabiki wa Simba nipeni imani yenu mimi Hussein Abel, nionyeshe performance bora ili nichukue hii nafasi moja kwa moja, na sio tunakaa hapa tunaanza kuwatetea wazawa wapewi nafasi na nini, ndio nafasi zenyewe zinakuja hivi, kwa sababu eneo la goalkeeping ni very sensitive, sio la kubadilisha mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Kwa hiyo ikija nafasi kama hii itumie ipasavyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hawapaswi kuwa na hofu. Of course kaumia, ni golikipa mzuri, golikipa wao namba 1, amewasaidia. Kwa mfano kama leo kafanya saves kama 3 hivi au 4 za maana yani. Sasa ingekuwa golikipa wa kawaida pale ungesema kitu gani?
Kwa unazungumza vingine.
Sijui vizuri. Lakini kwenye hayo mazuri watu hawaangalii. Yaani watu wanatafuta baya moja tu, baya moja tu, dogo moja tu ndio wanaanza kumshambulia hapo.
Wanasubiri akosee.
Haiwezi kuwa sawa hiyo. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Ukiwa shabiki wa namna hiyo mimi nakuita shabiki maandazi. Sijui vizuri. Kwa hiyo binafsi nafikiri hilo ni deni na nafasi kwa Hussein Abel kuweza kutake over na kuchukua nafasi ili kuwa prove sasa wana Simba kwamba nafasi aliyopewa ya kuchezea Simba Sports Club haijaja kwa bahati mbaya, anastahili.
Anastahili.
Kwa hiyo ni nafasi yake yeye kuonyesha.
Tumalize na kadi nyekundu na teknolojia mpya ambayo inatumika msimu huu ambayo tumeiona ikitumika kuanzia kwenye ngao ya jamii na matunda yake yanaonekana.
Safi sana. Mimi toka jana nawapongeza TFF na bodi ya ligi na kuhakikishia Salome, VS ni mkombozi wa mpira Tanzania.
VS.
Ni mkombozi wa mpira Tanzania. Na timu yoyote ambayo ilikuwa imezoea kubebwa bebwa, kuna watu walikuwa wananufaika na makosa ya kibinadamu ya waamuzi, shughuli wanayo msimu huu. Yaani huwezi kupata ubingwa wa kiboyaboya. Yaani na wewe mwamuzi ukifanya makusudi sisi tutakuona, tutakusema.
Wewe umeshindwa.
Na unastahili kufungiwa, kuondolewa kabisa, kwa sababu wewe VS ipo.
Na VS nayo.
Kwa hiyo ukishindwa kutafsiri tukio, ina maana wewe umeshindwa kutafsiri sheria, ina maana wewe sheria hujui. Sijui umeelewa vizuri? Tutaruka na wewe mwamuzi. Sijui umeelewa vizuri? Toka ligi imeanza waamuzi wanafanya kazi nzuri sana, perfect. Hakuna yale makosa makosa ambayo tulikuwa tunaona sijui nini, hakuna ule upendeleo upendeleo. Unaona kwenye makosa watu wanaadhibu kweli. David Kameta Duchu, mpira wa kichwa, si vizuri, anaenda kuonyesha kabisa 6 hivi.
Anapiga
Alikuwa anamtoa sura yule nandi winga wa nandi wa alikuwa ni winga sijui ni kiungo sijui alikuwa nani yule, si vizuri, alikuwa anaenda kumtoa sura, kitu ambacho sio sawa.
wa Kagera
Mwamuzi Saadi Mrope akaenda kuangalia VS, yes, straight to red card. Na nimwambie nandi Duchu, kidogo niseme Zuchu, nimwambie Duchu anapaswa kubadilika haraka sana, haraka sana Duchu kabisa, anapaswa kubadilika.
Duchu. Na wanasimba wamekasirika.
Yaani swala la kuwatetea wazawa, tutawatetea wakiwa wanaonyesha kiwango kizuri. Duchu hana msaada kwenye kuoverlap kama mabeki wa kisasa walivyo. Yaani unajua Shomari Kapombe pamoja na umri mkubwa aliokuwa nao, kuna muda unaona anaisaidia sana Simba Sports Club kwenye kushambulia na anamsaidia sana Libasse Gueye kwenye kupush mashambulizi. Na ndio maana iangalie Simba ikiwa na Shomari Kapombe na Libasse Gueye, upande ule wa kulia unakuwa hatari sana, kwa sababu wale wote ni threat wanapokuja kukushambulia. Si unaelewa vizuri? Lakini Duchu anakosa huo ufanisi mzuri anapo overlap kwenda kushambulia. Sio mpigaji cross mzuri, lakini apigi zile pasi hivi, pasi nzuri kwa ajili ya kusaidia washambuliaji ama viungo washambuliaji kuweza kufunga. Hicho kitu Duchu abadilike. Anaonekana kabisa ni mchezaji wa kawaida. Yaani unaona kabisa huyu ni mchezaji wa kawaida. Kwa sababu mpira wa kisasa unahitaji wewe uwe na uwezo wa kukaba na kupandisha nini mashambulizi wewe kama fullback. Kitu ambacho ukimwangalia Duchu anakikosa. Hii ni mechi ya pili. Kwanza mechi ya Yanga alizidiwa, kwake ndio ilikuwa uchochoro. Mechi ya pili hii, mechi ya pili ya Kagera Sugar, unaona tena kafanya kosa ambalo kidogo ligharimu timu, haiwezi kuwa sawa.
Ndio. Timu.
Sasa hii ni nafasi kwa Nathaniel Chilambo na yeye Si nzuri, Kapombe kaumia, Duchu red card, Nathaniel Chilambo, hii ndio nafasi yake ya yeye kuchukua nafasi.
Kuonyesha.
Si nzuri, kuchukua nafasi bwana, ngoja nichukue nafasi sasa nianze na mimi kuonyesha kwamba nina uwezo kiasi gani. Nafikiri inaweza ikawa nzuri zaidi, lakini Duchu ajiangalie sana. Mabeki wa kisasa abadilike haraka sana.
Badilike haraka sana.
Sio mashabiki wetu wenyewe ndio hao, hawana uvumilivu. Lakini Duchu amevumiliwa mno Simba. Kavumiliwa mno. Yaani hana excuse yoyote. Kama atafeli, atafeli kwa sababu zake yeye mwenyewe, ni mchezaji wa kawaida.
Asante Kabwe.
Asante sana Salome.
Au bado unataka?